Kwa maneno ya kinywa chako umetegwa na kwa maneno ya kinywa chako umekamatwa. Maana hiyo ni kwamba shetani anataka akuingize kwenye kona ambayo utatakiwa kutamka mavitu. Shetani anataka kuingiza kwenye kona ambayo utatamka vitu kulingana na ile kona uliyoingizwa, na vile vitu ukivitamka vinakaa kwenye ulimwengu wa roho, na mara nyingi chochote unachokitamka kinafanyika uhalisia kwenye maisha, kwenye ukweli. Yaani unazungumzia huko rohoni, lakini kinakuja kinatokea huko. Kwa hiyo ukishatamka hicho kitu kinakaa pale, na shetani anafunga kama ulivyotamka, anashikilia pale pale. Kwa utakapoamka usingizini ukaanza kuomba kitu kingine bila kufuta ile maneno, Mungu anasemaje? No, mimi sijengi juu ya msingi wa mtu mwingine. Ulisemaje wewe huna haki kupata hiki? Mimi nimeomba kuhusu mume sijapata, nimeomba kuhusu kazi sijapata, nimeomba kuhusu biashara sijapata, nimeamua tu nikae hivi hivi. Kwa baadaye ukija ukifundishwa kwa habari ya usikae tu hivi, Mkristo na matokeo, unaenda mbele za Mungu, Baba, naomba unipe cha kufanya. Shetani anainua bango. Unasemaje? Ulisema wewe umehangaika, umekosa, umeamua ukae hivi hivi. Kwa hiyo unatakiwa urudi kwanza ufute yale maneno kwanza kabla hujaomba jambo lolote jipya. Amen. Amen. Mkulima mzuri huwezi kupanda mbegu juu ya magugu. Utang'oa kwanza magugu ndio upande mbegu nzuri. Kwa hiyo shetani amesha kuingiza kwenye kona ambayo umetamka mavitu mengi kwenye maisha yako. Hata useme hapo ulipo ukijitafakari, kuna maneno ulitamka mengi. Haya maneno yamefanyika uhalisia kwako, unayaishi leo. Kuna mtu ameshasema hivi, mimi jamani naongea ukweli, kwa namna ambavyo mapenzi yameniumiza, kuanzia leo sitaki tena mume. Kwa namna ambavyo fulani ameniumiza, mimi kuanzia leo sitaki tena. Mimi kuajiriwa sitaki tena. Mimi mambo kuajiriwa sitaki. Sasa hivi ukitafuta kazi popote hupati. Sio kwa sababu una vigezo unavyo, lakini kwenye Mungu wa roho alishasema hutaki kuajiriwa. Kwa hiyo ukiomba ajira, shetani anainua bango. Baba, huyu mtu alisema hataki ajira. Unaomba ajira ya nini? Mungu anasema sifanyi. Mungu anaacha kufanya. Kwa nini? Ulitegwa kwa maneno ya kinywa chako na ukakamatika kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo maneno yoyote ambayo unayazungumza wewe na uhakika, unajipandia mbegu ambayo utaivuna wewe mwenyewe, kwa sababu kila neno unalotamka kwenye maisha yako ni mbegu umeipanda. Ipo siku utaivuna, hata kama itachukua miaka miwili au mitatu. Ukweli ni kwamba chochote ulichokitamka wewe, shetani akakisikia, amekishikia bango. Siku ukienda kufanya kutaka kinyume na hicho, kabla hujaomba hicho, vunja ulichokitamka. Amen. Nilikwambia kwamba kuna watu wazazi wao waliwaambia watoto wao hivi, mwanangu soma kwa bidii, mimi nikifa utateseka. Soma mwanangu bidii, soma uje ufanikiwe, mimi nikifa utateseka, nikifa utateseka. Mtu anakuwa mtu wa kutishiwa hivyo, nikifa utateseka. Kwa baba amefariki, ni mtu mzima, jamani, mtu mzima tayari, ni mtu ana familia yake, lakini anateseka. Kinachomtesa ni nini? Maneno ya baba yake. Alimwambia nikifa utateseka. Muombeni huyo baba, muombeni huyo mama, muombeni, hawezi kupona. Kwa nini? Bango liko kule, nikifa utateseka. Kwa hiyo kuna mwingine anasema hivi, mwanangu mimi kwa jinsi babako alivyoniumiza, natamani hata mkae tu bila kuolewa. Ni mama alitamka, baba alimuumiza. Saa 7 za usiku mama anamsubiri mwanaume aje, mwanaume haje. Mwanaume akija nampiga mama mbele ya mabinti wanaona, atoto kike wanaona. Kwa hiyo akiona anasema hivi, kwa maji kama ndoa yenyewe ndio hii, mimi sitaki tena ndoa. Kama ndoa yenyewe ndio hii, sitaki ndoa. Shetani yeye yale mengine haangalii, anaangalia sitaki ndoa. Tafuta ndoa sasa. Unashuhudia babako anampiga mama yako, unashuhudia shoga yako anakuletea kesi, mume wake amemkandamiza vizuri usiku, amempiga vizuri. Unasema kama wanaume wenyewe ndio hawa. Bora tunibaki hivyo. I'm a single lady. Bora tunibaki single lady. I'm a single mother. As long as nina mwanangu inatosha. Sihitaji mwanaume. Ulijitamkia ukiwa na hasira. Uliwekwa kwenye nini? Kwenye engo. Uliwekwa kwenye nini? Kwenye kona. Ili ufanyeje? Utamke na ukatamka. Wakasema jamani, kama maisha yenyewe ndio haya, sina mwanangu ananitosha. Kwani Biblia imeandika tuzae wa 10? Imesema tuzae 7. Imesema nendeni mkafanyaje? Mkaongezeke. Nilikuwa mmoja na mmoja nimeongezeka. Yatosha. Mwanaume sio lazima. Hata hivyo mwanaume sio lazima. Hapo ni mdada ashapigika, ameomba Mungu ampe mume amekosa. Mwanaume sio lazima. Kwani wote wanaoishi ni wanaume? Mwanaume ni ziada tu. Ametamka hilo jambo. Mwanaume ni nini? Ni ziada. Atatingwa siku moja. Baridi itampiga baridi ya usiku. Baba, fanya jambo, usingo unanizidia. Naambiwa baba, we mama, ulisemaje? Mwanaume ni nini? Ni ziada. Ziada maana yake unakuwa na vingine vyote. Ndio aje haya, kuna vyote. Kuna. Sasa mwanaume wa nini? Ulisema mwenyewe mwanaume ni ziada. Tafuta hivyo vingine kwanza, alafu ziada itakuja. Am I helping? Nasaidia mtu.